Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni matumaini yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa mahubiri ya Wito wenye Baraka u mzima wa afya na Mungu anaendelea kukulinda ili upate kuendelea kubarikiwa na neno la Mungu ambalo linaletwa hapa kwetu na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Na siku ya leo kama ilivyo kawaida uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa pamoja na Tunaamini kwamba mtazamaji unaendelea kufuatilia masomo ambayo yanaendelea kutolewa mahali hapa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Anthony Miago.
Nasi na siku ya leo tunakukaribisha tena. Kaa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni ndani ya saa moja tu utapata kubarikiwa nawe hutopungukiwa kwa kitu chochote. Anthony, karibu kwa utaratibu wa siku ya leo.
Na mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo nipende kuanza kukukaribisha katika kipindi hichi chako pendwa cha Wito Wenye Baraka. Kuna wito wa aina mbalimbali, kuna kuitwa shuleni, kuna kuitwa pengine katika kazi, lakini huu wito ndani yake una baraka. Kwa hivyo usibaki na sisi, usitoke hapo ulipo. Nikukumbushe kwa siku ya leo tuna somo zuri linasema Efraim sehemu ya 3. Tumeangalia huko nyuma kilichomponza Efraim mpaka akawa mbali na Mungu. Basi usisite kuungana na Andrew Chikwanda aendelee kumfafanua Efraim kinaga ubaga. Basi baada ya hapo itahudumu leo kwaya ya vijana hawa wa sekondari na wimbo mzuri kabisa unaosema Yani Pasa. Yani Pasa ndio wimbo wanaokuja nao, lakini nawe ya kupasa kubaki hapo hapo kwenye Star TV, usitoke. Lakini watakaposhuka tu inakuja kwaya ya kanisa. Kwaya hii inakuja na wimbo mzuri unaosema tunalisikia neno. Ni matumaini yangu mtazamaji nawe pia walisikia neno vilivyo kabisa. Lakini atakaposhuka mtumishi wa Mungu Mwaikambo atakuja kwa ajili ya ombi la ufunguzi. Awali ya yote tukupitishe katika jumbe zilizotufikia hivi punde. Maklina.
Ni kwa nambari 0628555097 unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp na kwa njia ya message za kawaida, nasi tutaendelea kusoma kama ilivyo kawaida yetu. Walter Filimoni anasema nabarikiwa sana na kipindi cha Wito wenye Baraka nikiwa Utegi Rorya. Na huyu anaitwa Bertha anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Naomba uniombee ndoto yangu itimie ya kusomea uchungaji. Regina Anton anasema nipo Dar es Salaam na barikiwa na mahubiri, Mungu awabariki sana.
Amina.
Huyu anaitwa Ibrahim toka mkoani Mwanza maeneo ya Buswelu. Anasema nabarikiwa sana na mahubiri ya mwinjilisti Andrew, Mungu akubariki sana. Aaron Stefano anasema yeye anatoka Katoro. Tunaendelea kubarikiwa mahubiri na mahubiri, mbarikiwe sana.
Amina.
Na huyu anatamatisha jumbe zetu kwa wakati huu, anasema natoka Mvumi Kilosa. Nabarikiwa sana kabisa, natamani nami kusimama kuhubiri kama hivyo, Mungu anisaidie.
Amina, amina.
Hakutaja jina lake, naamini Mungu amesikia hiyo. Nasi bila kupoteza wakati tunamkaribisha Mwaikambo kwa ajili ya ombi. Karibu.
Basi kwa kicho na heshima tusimame tupate kuomba. Baba yetu, Mungu wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa maana umetujalia hata sisi kufikia katika bahati ya kusikia neno hili ambalo ni la pekee sana katika maisha yetu. Unamtumia mtumishi wako kunena maneno ambayo yanatusaidia na kutupatia wokovu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi, ukatujalie, ukatushike mkono ili tupate kuwa washindi wote tunaolisikia neno hili.
Na mtumishi wako anapokuja kusimama tena hapa, ukamtumie tu kama chombo, ili hatimaye neema na mipango yako ambayo umepanga kwa ajili ya wokovu wetu ikatimie. Kwani tunaombea yote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli.
Moyo wangu hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea anaweza kufariji na maneno matamu. Moyo wangu hauogopi wala kutikisika kabisa. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote. Moyo wangu hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda.
Yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote.
Moyo wangu hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa Ibada twaupata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki, awabariki sana. Tunapoendelea tena na masomo yetu yenye kuleta baraka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Biblia ni kitabu pekee ambacho tunajifunza na katika kujifunza ndipo tunaweza kuona njia iliyo sahihi na hatimaye tukapata ushindi wa kuokolewa.
Bwana asifiwe sana. Nawakaribisheni sana sana watazamaji wangu. Mungu awabariki. Najua kabisa familia mbalimbali zinajitolea, ziko makini kufuatilia. Baba mama wamekusanyika na watoto wakisikiliza. Watu mbalimbali wanatumia simu zao kusikiliza. Yaani Mungu awabariki sana. Na haya yote mnayoendelea kuyapata kutoka ndani ya neno la Mungu, hayo ndiyo ni nuru ya kutufanya sisi tupate kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Na somo letu hili ambalo linahusu Efraim, na leo tunaenda sehemu ya tatu, ni somo ambalo lenye mafunzo makubwa sana, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Na kama moto wetu unavyosema, tujiandae kumpokea. Kumpokea. Sasa tutampokeaje Yesu kama hatutafanya maandalizi makubwa ya maisha yetu, uhusiano wetu na Mungu wetu? Lazima tufanye mahusiano, na mahusiano hayo hatutayapata mahali kwingine isipokuwa katika neno lake Mungu. Neno la Mungu, Biblia, kitabu ambacho Mungu ametupatia kama zawadi yake kubwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu kupitia neno la Mungu, kupitia hii Biblia, tutapata wokovu. Na wokovu huo maana yake ni uzima wa milele. Kumbe wapendwa, ninawasihi sana kwamba endelea kuwa katika eneo lako la kusikiliza na Mungu atakubariki. Unakaribisha Roho ndani yako azidi kutenda kazi katika maisha, kwa sababu unaponyenyekea kusikiliza neno la Mungu ndivyo utakavyojua na kulipenda. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na tuliangalia somo letu kwa namna pekee sana. Efraimu ambaye ni mtoto wa pili wa Yusufu. Lakini tunaona Yusufu alikuwa na watoto wawili, Manase na Efraim. Na hawa watoto Yakobo baba ya Yusufu anasema, naomba hawa watoto wawe wangu. Wawe wangu. Na Yusufu, Yakobo alikuwa na watoto 12. Kumbe ukiongeza na hao wawili wanakuwa 14. Akawabariki Manase na Yusufu, na Manase pamoja na Efraim akawabariki. Sasa huo ulikuwa ni mbaraka, na mbaraka huo kweli ulitimia, kwa sababu katika watoto hawa Manase na Efraim walikuwa ni watoto ambao baada ya kukua walikuwa ni watu waliobarikiwa katika mali. Na tukaona kwamba kubarikiwa kwao katika mali ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo sisi watu, sisi wanadamu, Mungu anatutendea mambo makubwa. Amewekeza talanta nyingi ndani yetu. Talanta, tunaposema talanta ni vipawa vya akili, ni vipawa vya nguvu, vipawa vya uimbaji na kila aina ya vipawa Mungu ametupatia. Vyote hivi amemwaga kwa wanadamu. Kila mtu anapozaliwa Mungu amemjalia kitu fulani. Mungu amemjalia kitu fulani. Sasa inategemea vitu ambavyo Mungu amekujalia unavitumiaje? Unavitumiaje? Baraka zinakuja kwetu. Mungu anatunyeshea mvua. Je, hiyo mvua unaitumiaje hiyo mvua ambayo Mungu amekupatia? Je, kazi ambayo Mungu amekupatia unaitumiaje? Cheo ambacho umepewa unakitumiaje? Hizo ndio swali kubwa, kwa sababu kila mtu Mungu amemjalia.
Kwa neema ya pekee amemjalia. Je, unavitumiaje? Unawaza nini kama Mungu akikupatia kitu unawaza nini? Kwa sababu mtu mwingine anawaza kwamba mimi nikiwa na pesa basi nitafanya hivi, nitafanya hivi, aidha nitafanya mambo mabaya au nitafanya mambo mema. Sasa hayo yote lazima tujifunze kupitia Ephraim. Ephraim alibarikiwa, lakini tunaona matokeo yake ni kwamba Ephraim alitengeneza kiburi kutokana na vipawa ambavyo Mungu mbaraka Mungu amempatia, akatengeneza kiburi. Na mkumbuke kiburi kinatoka kwa shetani. Shetani ni mwenye kiburi sana. Hapendi kusikia neno la Mungu, hapendi kusikia sheria za Mungu, hapendi kusikiza maagizo ya Mungu. Kiburi cha shetani anaambukiza kwa mtu. Pia kumbuka kwamba anapoona wewe umeinuliwa, Mungu amekujalia vipawa vyenye mvuto kwa wanadamu wenzako, basi na yeye analeta kiti chake cha enzi, shetani yani analeta kiti chake cha enzi karibu na wewe, kukushawishi, kukubembeleza, kukutumia, kukuongoza ili uwe na mambo mabaya. Anapandikiza kiburi. Kiburi. Na kiburi kina upana wake, kina upana wake mkubwa sana. Kwa sababu kama shetani hapendi sheria ya Mungu, hata wewe utatengeneza, kwa sababu yuko karibu na wewe na anakushawishi, anaingia kwenye akili yako, na yeye anakwambia usipende sheria ya Mungu, usipende sheria ya Mungu, usipende sabato ya Mungu. Wewe usiende kanisani kufanya ibada. Anakutengenezea hivyo kwa sababu wewe uko busy. Na ndio maana leo hii watu wafanyabiashara, watumishi, watu ambao wameajiriwa, wenye vyeo, hawataki kwenda kanisani. Hawataki kwenda kanisani. Usifikiri ni wewe, ni shetani amepandikiza kiburi ndani ya moyo wako. Usipende ibada, usipende kwenda kanisani. Unajifanya kama umejiumba. Umejiumba, umejileta katika dunia hii. Ndio kiburi kilivyo. Kwa sababu kama wewe uende kufanya ibada kanisani siku ya takatifu yenye heshima ambayo Mungu ameiweka ndani yako, wewe unafikiri hiyo tabia umeipata wapi? Shetani ameihamisha kwako. Na akihamisha kwako, na wewe utaigiza kama vile shetani anavyofanya. Ibada hupendi. Unaona, shetani ni mbaya sana. Na wakati mwingine ndio maana tusipokuwa tunasoma maandiko, yani tusipoomba kabla ya kusoma maandiko, shetani anakuletea mambo ya ajabu sana. Anakuletea usingizi, alafu anakuletea uchovu. Unafikiri wewe, hebu fikiria, ukichukua gazeti utasoma mpaka michezo, kila kitu utasoma. Lakini njoo kwenye Biblia ambao kuna hazina kubwa, ambao kuna utamu wote, ambao kuna usemi ambao Mungu wetu anataka kutuongoza. Lakini unapoanza tu unalala usingizi. Unaleta, kuna uchovu unaanza kuja. Unafikiri unatoka wapi? Ni tabia ya shetani kuleta uchovu ili usisome Biblia, kuleta usingizi ili usiwe na nafasi ya kusoma Biblia. Ni hila zake kubwa ambazo shetani anazifanya. Ndizo hizo hizo analeta kiburi tusiende kanisani siku za ibada ambazo Mungu ameziweka. Hatutaki kwenda, tunajifanya tuko busy busy busy. Busy. Nebukadnezar akajifanya busy busy, Mungu akakata nati katika ubongo wake, akakata nati, akawa kichaa. Sasa wewe unasema mimi niko busy. Unasema mimi niko busy bwana, mimi niko busy. Ndugu zangu wapendwa, katika dunia hii hakuna ujanja. Hakuna ujanja. Kama ujanja na akili ni kumjua Mungu. Hiyo ndiyo faida yako. Hiyo ndio faida yako. Hiyo ndio faida yako. Sasa mimi nawaalika, angalia sasa huyu Ephraim Kwa sababu alibarikiwa akatengeneza kiburi, majivuno, kujiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine, kana kwamba yeye ndiye amebarikiwa katika dunia hii na amependelewa. Akatengeneza kiburi. Ndivyo watu wengi sana wanafikiri mali za dunia hii na utajiri huu wenyewe wamependelewa na Mungu. Ila wengine wasio na mali hao bila shaka Mungu hawaangalii, hata jicho lao hawaangalii. Wapendwa, nataka niwaambie, Mungu ni geuza geuza, leo kwako, kesho kwa mwingine. Yule unayemdharau Mungu humuinua. Ndio maana Biblia inasema humuinua maskini toka mavumbini, mnyonge toka katika shimo jaani, huwainua na kuwafanya wawe juu. Mungu wetu jicho lake liko mahali kote na kwa wanadamu wote, naye humuinua ampendaye. Kila mtu anaye akitaka leo wewe uwe mtu wa pekee katika dunia hii, atafanya, kwa sababu Mungu hana upendeleo, haangalii sura zetu. Usije ukajilingia kwamba baraka hizi mimi ninafikiri Mungu amenipendelea na ukoo wangu. Hakuna. Mungu yetu anafanya apendavyo yeye, kadri roho wake kadri Mungu wetu anavyoongoza mambo yake katika sayari hii. Bwana asifiwe sana. Hata mataifa, kulikuwa na mataifa makubwa duniani. Kwa mfano, ukichukua taifa la Misri, katika dunia ustaarabu umeanza Misri, mafarao, elimu kubwa, hata uvumbuzi wa vitu vingi sana na mahesabu na elimu ilianza wapi? Misri. Waligundua vitu vingi sana. Lakini Farao alijisahau, akajiona kwamba yeye ndiye yeye amebarikiwa kuliko watu wote. Na matokeo yake taifa hili saizi ni sawa na mataifa mengine tu, na mataifa mengine tu. Na tunasoma habari nyingi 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 ambazo mataifa yaliinuka yakaanguka, yaliinuka yakainuka. Ukifuatilia ni kwa sababu ya kiburi ya mataifa hayo. Na mpendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, haya ndiyo tuliyokuwa tukiendelea. Lakini pia tunaona uovu, ulevi wa Efraim. Efraim alikuwa ni mlevi, na ulevi unaleta hasara. Na ulevi tunaposema ni madawa yote ya kulevya, madawa yote ya nani? Ya kulevya, pombe, na sigara, vyote hivi ni madawa ya kulevya, vyote hivi ni ulevi. Sasa yule kwa sababu ametajirika Efraim akawa mlevi, na ukiwa mlevi kwa vyovyote, shetani ametumia nafasi hiyo kukufanya akuburuze, akupeleka nakotaka wewe. Twende kwenye uzinzi, sawa bwana mkubwa, unakwenda kwenye uzinzi. Twende kwenye ugomvi, piga wenzako ngumi kwa sababu umelewa. Shetani ndio anakusukuma. Nilikuwa nakumbuka zamani tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunaona jinsi watu wanavyopigana kilabuni, pigana ngumi kweli kweli, pigana pigana, wanabeba mitungi ya pombe tupa huku na kule, kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ya ulevi. Ulevi sio kitu ambacho cha kushabikia, ni kitu ambacho ni mtego ambao shetani ameweka kwa ajili ya kupoteza wanadamu. Na mbaya zaidi, sisi tunaojiita wachungaji tunawaambia watu kunywa kidogo usilewe, kunywa kidogo usilewe. Sasa matokeo yake watu waliofundishwa kunywa kidogo usilewe wamepata tabia hiyo, wamepata mazoea. Mazoea, kwa sababu tabia yoyote hujengwa kutokana na mazoea. Mazoea kidogo kidogo, mazoea kidogo kidogo, kunywa kidogo, kunywa kidogo, kunywa kidogo. Baadaye badala ya kunywa sasa kidogo, sasa unakunywa sana. Na ukinywa sana ndio vurugu za dunia hizi. Hao wanaosema kunywa kidogo ni wachawi na walogaji kwa kubwa, kwa sababu watapoteza wanadamu wengi sana wasiupate uzima wa milele.
Ndio maana Biblia inasema Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa nini? Ni machukizo ya nchi. Anafundisha watu mafundisho ambayo Mungu hapendi. Mungu hapendi. Sasa wapendwa watazamaji wangu, tuombe tubadilike. Upendo wa Mungu ni kwamba tubadilike. Tunaposikia neno la Mungu tubadilike. Kama tunawafundisha watu kwamba kunywa kidogo usilewe, basi tabia hiyo tuiache, kwa sababu itawapoteza watu katika uzima wa milele. Katika uzima wa milele. Pombe ndugu zangu si kitu chema, kwa sababu kitakuongoza katika maovu na mabaya. Watu wanatoka nyumbani kwao wenye heshima, wenye heshima, lakini anapokunywa kikombe cha kwanza, kikombe cha pili, kikombe cha tatu cha bia, unaona anaanza kutoa macho na kuanza kurukaruka na kuanza kurukaruka. Hey, anaanza kucheza pale. Mtu aliyekuwa na aibu anapapasa papasa wapi? Nani wangu hapa? Nani wangu hapa? Pombe hiyo. Pombe sio kitu chema. Biblia inakataa. Ndio maana Efraimu alianguka na jina lake halikupigwa muhuri kwa sababu ya ulevi. Lakini pia tunaendelea na masomo yetu haya ambayo tunaona jinsi habari za Efraimu. Alikuwa mwovu. Alikuwa mwovu. Katika kitabu cha Yeremia 4 pale mstari wa 15 anasema hivi: maana sauti yatangaza habari toka Dani, yahubiri uovu toka katika vilima vya Efraim. Uovu katika vilima vya Efraim. Na katika kitabu cha Hosea 7 mstari wa kwanza anasema, wakati nitakapo kumponya Israeli ndipo yafunuliwa maovu ya Efraim na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo, na mwivi huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nje. Maana yake ni nini? Kwamba Efraim alikuwa ni mtu mwovu. Sasa badala ya unajua mwovu manake anakwenda kinyume na sheria za Mungu. Anakwenda kinyume na sheria za Mungu, anaua, anafanya maovu ya kila aina, anaiba, anazini, anatenda yaliyo maovu kama vile Sodoma na Gomora. Miji ile ilikuwa ni miovu kwa sababu ya dhambi walizokuwa wakizitenda. Na ndiyo maana Efraimu anasema kuwa alikuwa mwovu. Mungu anayeona siri za mwanadamu, anayeona maisha ya mwanadamu, anayechunguza macho yake na papasa huku na kule, akiona kila aina ya mwanadamu katika dunia hii, alimuona Efraimu ni mwovu, anafanya mabaya, anatenda yaliyo mabaya sana, na mauaji na ujambazi na uwizi na kila aina ya dhambi, uzinzi, vyote vilitawala ndani ya Efraimu. Ndani ya Efraimu. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, Efraimu anakataliwa. Sasa haya yote yatufundishe sisi. Hosea 8 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa Efraimu ameongeza madhabahu kwa dhambi, madhabahu zimekuwa dhambi kwake. Haya yote ni Efraimu ambaye alikuwa akitenda mambo mabaya machoni pa Mungu na anatenda mabaya hata kwa wanadamu wenzao. Sasa Mungu anamkataa Efraimu. Mungu anamkataa. Ndugu zangu, tukimbie uovu. Haleluya. Tukimbie uovu kwa sababu yatatufanya tusichukuliwe kwenda kumlaki Yesu angani. Dhambi. Dhambi za aina yoyote, na dhambi ni ukiukwaji wa sheria ya Mungu, ukiukwaji wa amri za Mungu. Hiyo ndio dhambi. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Hizo ndio dhambi na mengine ya namna hiyo ambayo yanasababisha tuwe mbali na Mungu, tuwe mbali na Kristo. Yesu anakuja, atakapokuja itakuwaje? Itakuwaje? Kwa sababu dhambi zinamkimbiza Roho Mtakatifu katika maisha, zinamkimbiza Roho Mtakatifu. Unajiburuza wewe mwenyewe na akili yako na ujinga wako mwenyewe. Matokeo yake, wapendwa, tutatengwa na uso wa Mungu. Tutatengwa na uso wa Mungu. Sisi wa Kristo tunaomngoja Mungu kila itwapo leo, tuepuke uovu, Tuepuke dhambi, tuepuke uwaji, tuepuke uwizi, tuepuke zinaa. Hivi vitatutenga na Mungu wetu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu mwenye upendo, anataka tuokolewe. Ndiyo maana ametupa neno hili kupitia Efraim. Tujifunze kwa nini Efraimu alikataliwa japokuwa alibarikiwa. Na ndiyo maana wapendwa, nataka niwaambie wakati mwingine tunapopata mali au vipawa vyetu ambavyo Mungu ametupatia, basi tuvitumie katika hali njema sana, kwa sababu kupitia vipawa hivyo, kupitia mali hizo, tutaweza kumwinua Yesu sana. Tutaweza kumwinua Yesu sana. Lakini dhambi kubwa ya mwanadamu ni ubinafsi. Ni ubinafsi. Ubinafsi huo ni kwamba anapata mali, basi anataka starehe zake, maisha yake na kujifurahisha nafsi yake. Kujifurahisha nafsi yake. Ndio maana watu wengi wamepata mali, amenunua magari, ametengeneza ile gari inakuwa tinted. Tinted. Humo ndani anabeba wake za watu. Anabeba wake za watu ili asionekane. Anabeba mabinti za watu. Anabeba vitu ambavyo si sawa. Si sawa. Lakini yuko ana mali, ana pesa, na utamsemea nini? Utamsemea nini? Na nyinyi wanawake, watu wenye pesa ndio mnakwenda kichwa kichwa. Kichwa kichwa. Anasema bwana, maisha ndio haya bwana. Hakuna maisha mengine, ni maisha duniani. Unakuta binti ananawili, anabadilisha nguo za kila namna, mapodozi, chupa za kila namna zinatoka India, zinakuwa kubadilisha sura yake na nini na nini. Pesa hizo anazipata wapi? Ukahaba. Nani wanampa? Matajiri. Matajiri. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie mali ambazo Mungu ametupatia lazima tutumie kwa utukufu wake ili ziweze kuturithisha katika uzima wa milele. Haleluya. Ziweze kuturithisha katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Gari amekupatia Mungu wako, litumie kwa faida ya wanadamu wenzako. Wasaidie katika hospitali, kwenda wagonjwa hospitalini, wasaidie wanapokuhitaji. Usijenge kiburi, bali wahudumie wanadamu wenzako, kwa sababu Mungu anapitisha mibaraka kwa wengine kupitia wewe. Kupitia wewe. Sasa Efraimu yeye akawa mlevi, Efraimu akawa mwovu, Efraimu akatenda mambo mabaya badala ya vitu vile kumtukuza Mungu. Ndio maana wapendwa, hata Suleiman bahati nzuri tu Mungu alikuja kumpa akili baadaye kwamba anachokifanya sio kizuri. Ndio maana anaandika kwamba mambo ya dunia hii ni ubatili. Ni ubatili. Sulemani Mungu alimjaza kipawa kwa sababu aliomba. Alisema Bwana, aliomba. Mungu alimuuliza, je, unataka nikupe nini? Nikupe nini Sulemani? Akasema, Bwana, naomba unipatie moyo wa adili, moyo wa hekima, ili nijue kuwaongoza watu hawa. Niweze kuwaongoza watu hawa ili wakujue wewe, niweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mungu akasema, umeomba kitu chema. Umeomba kitu chema. Mungu akampatia hiyo hekima, lakini akasema nitakuongezea, nitakupa utajiri. Katika utajiri hata kuwepo mtu kama wewe katika ulimwengu huu, jinsi utakavyokuwa tajiri. Na kweli utajiri wa Sulemani ulikuwa ni mkubwa. Watu walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali kuja kusikiliza hekima ya Sulemani. Kumbe Mungu anaweza kukupa utajiri. Mungu anakupa, Mungu sana unaweza, anakupa utajiri. Mungu anakupa hekima. Mungu anakupa uwezo na akili. Hekima maana yake ni akili. Akili Mungu anakupatia. Sasa watu walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali kuja kustaajabu hekima ya Sulemani.
Kuja kushangaa jinsi Suleiman alivyokuwa tajiri na mali na jeshi lake na wapambe wake, jinsi walivyokuwa wanapendeza, kwa sababu Mungu alimjalia Suleiman. Sasa Suleiman badala ya ile mali na vitu vyote, unajua Mungu anakuacha tu, Mungu anakuacha tu. Suleiman akamwacha, akasema ngoja nimempatia kale alikompatia Suleiman kalikuwa ni kapande tu kaperemende kadogo tu, kwa sababu Mungu ana uwezo mkubwa wa kupatia vitu vingi kuliko hata vile vya Suleiman. Sasa akasema Mungu nimwangalie huyu, akamwacha. Alafu tena Mungu huyu anakaa pembeni, anataka kuangalia tu, anasema hebu ngoja nimchungulie huyu mtu nilivyompatia vitu hivi. Sulemani akapata mali, akaoa wanawake 1000. Yaani wanawake kwanza, wanawake rasmi wanaojulikana wameolewa walikuwa 700. Alafu wale ambao wako pale tu wakusema kwamba hawa wakupita na kuingia 300, wanaitwa masuria hao 300, jumla 1000 Suleiman. Sasa leo hii kuna dunia mtu amewahi kuoa wanawake 1000 jamani. Lakini Suleiman alipewa na kwa sababu ana mali, ameshiba, alikuwa na nguvu za pekee sana. Alikuwa akipitia wanawake hao kila wakati, watu 1000, wanawake 1000, wanawake 1000. Sasa katika wanawake hao hao wakamkengeusha Suleiman, akaabudu miungu mingine. Mungu akakasirika, sasa wewe umepita kipimo. Yaani mimi nimekupa mali, alafu sasa unaabudu miungu mingine. Miungu mingine. Unaona? Ni kwa sababu ya shetani huyo. Shetani akakushawishi, oa wanawake, oa wanawake, oa wanawake. Kila mwanamke unayemuona amepita hapo mzuri, we mke wangu. Amepita hapa mzuri, we mke wangu. Amepita hapa mzuri, we mke wangu. Wakafika 1000. Hao ndio wakamgeuza. Lakini aliyekuwa kishawishi moyo wa Suleiman ni shetani aliyekuwa karibu sana, mpaka akafika Suleiman akaabudu miungu mingine. Miungu mingine. Sasa ona jinsi hatari ya vipawa ambavyo Mungu ametupatia vinatugeuza, tunakengeuka na kumwacha Mungu, kwa sababu tunakuruhusu maovu na dhambi zitawale katika maisha yetu. Kumbe ni fundisho kubwa sana ambalo Mungu anatupatia kupitia Efraim. Ubinafsi kamwe tusiutateni katika maisha yetu, kwa sababu utaleta madhara makubwa sana, na hata tutamwacha Mungu aliyetuumba na aliyetubariki. Baraka Mungu anazitoa kwa watu wote. Mungu anazitoa. Je, tunazitumiaje hizo baraka? Na pia angalia sasa huyu Efraim jinsi alivyokuwa. Unajua wapendwa, nataka niwaambie hakuna kitu ambacho tujihadhari sana kama kile kitu tunachokula, tunachokunywa. Tujihadhari sana. Sio mradi tu unakuta vitu vinawekwa pale vimenona, vimekaangwa vizuri, wewe ni kubugia. Angalia hiki kitu, je, Mungu amesema tule au hiki tusile? Angalia sana. Katika kitabu cha Hosea, sasa pale tunakuja Hosea 9 mstari wa 3 anasema hivi. Hosea 9 mstari wa 3 anasema hawatakaa katika nchi ya Bwana, lakini Efraim atarudi Misri. Atarudi Misri. Nao watakula chakula kinajisi katika Ashuru. Huyu Efraim ameruhusu kula chakula najisi. Na chakula najisi utakipata katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11. Vitu ambavyo Mungu amesema hivi kula, hivi usile, hivi kula, hivi usile.
Unavikuta orodha yote, soma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11, utakuta vitu ambavyo Mungu ameviruhusu viliwe na vile ambavyo Mungu amekataa. Kwa sababu Mungu anajua, na aliwaambia wana wa Israeli, Mungu, taifa la Israeli ambalo linatuwakilisha sisi wanadamu wote, Mungu alitaka taifa hili liwe na nguvu na uwezo na akili kubwa, na stamina ya vita. Stamina ya vita, kwa sababu wanapambana na maadui. Kwa sababu stamina ya vita, yani lazima mazoezi na chakula unachokula vyote viendane. Wepesi wa akili, wepesi wa akili unategemea sana chakula unachokula. Chakula unachokula. Na ndio maana Mungu alitaka ili taifa liwe na uwezo na akili na nguvu na wepesi wa vita na mambo kadha wa kadha, liwe na hekima na busara. Vyote hivi vinahitaji sana na vinategemea sana chakula unachokula. Mungu anayejua miili yetu alijua kwamba ili taifa hili lionekane tofauti na mataifa mengine, lionekane ni taifa lenye nguvu, lenye akili, lenye uwezo, lenye maamuzi yenye busara, basi lazima liwe linakula chakula hiki, hiki hapana, hiki hapana. Sasa Mungu ndiye anayetujua, kwa sababu ndiye aliyetuumba, anatufahamu vizuri sana. Mtengenezaji gari anajua gari hili ukiweka mafuta ya diesel litakwenda, litadumu muda mrefu. Ukiweka petroli tu utaua injini. Ukiweka mafuta ya kupikia utaharibu injini. Mtengenezaji gari anajua. Sasa ndivyo Mungu wetu anavyotujua, kwa sababu sisi hatujajiumba. Ile Mungu ndio ametuumba, anajua chakula bora ni hiki kitakachomfaa mwanadamu huyu, ili awe na akili, awe na uwezo, awe na ufahamu mzuri na busara ya maamuzi. Vyote hivyo vinategemea chakula unachokula. Jamani, chakula ni cha maana sana. Tusiwe tunakula vitu vyovyote mradi kinaingia tumboni au ni kitamu. Vingine vinatuletea madhara, vingine vinatuletea magonjwa na shida mbalimbali. Vyakula. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli. Sasa Efraimu yeye alisahau maneno ya Mungu kwamba hiki usile, hiki kula. Yeye akawa anakula hata vyakula najisi ambavyo Mungu amevikataa. Kwa sababu vyakula hivyo ambavyo Mungu amevikataa, unaweza kuona kwa mfano nguruwe. Nguruwe si Mungu ameikataa katika Biblia? Soma Biblia, Mambo ya Walawi 11, Mungu amekataa. Sungula, Mungu amekataa. Panya, Mungu amekataa. Chula, Mungu amesema hii usile chula. Sasa kwa nini huli chula ila unakula nguruwe? Lakini mlolongo wote Mungu anasema nguruwe, chula, panya usile, ila unachagua nguruwe kwa sababu nguruwe eti inaonekana ina mafuta, imenona, lakini hujui kwamba ina madhara, ina madhara. Kamongo, Mungu kamongo amekataa. Kamongo ni jamii ya kambale. Kambale, kamongo ni wale wale. Na ndio maana hata wale wala kamongo au wala kambale wanakula kwa tahadhari sana, kwa sababu kuna mifupa mingine ndani ya kamongo, kuna mishipa mingine ya kamongo, ukila itakudhuru sana. Waulize watu wafuatiliaji walaji wa hao. Lakini Mungu anasema hiki usile, usile. Unajua miili yetu ndugu zangu ni kama udongo. Ni kama udongo. Wale wataalamu wa vyanzo vya maji wanafahamu, ukienda kwenye vyanzo vya maji kuna miti ukipanda inavuta maji, inavuta mvua. Maji kwenye kisima pale hayakauki, kwa sababu miti ile imetengenezwa kwa ajili ya kuvuta maji ili yawepo katika kisima kile.
Kisima kile. Sasa ukikata au lakini kuna miti mingine ukipanda yenyewe inafukuza maji. Unakuta kisima kimekauka. Ndivyo hata sisi miili yetu ni udongo. Kuna chakula ukila ambacho Mungu amekataa, badala ya kwamba mwili wako uwe na nguvu, badala yako mwili wako unakuwa dhaifu, unaleta magonjwa, zile chembe chembe za kulinda mwili hazina nguvu za kupambana na magonjwa. Hazina nguvu za kupambana na magonjwa. Kwa nini? Ni kwa sababu umeingiza chakula ambacho kinadhoofisha uwezo wa chembe chembe hizo za kupambana na magonjwa. Wale wanaita white cells, eti white cells ambao zinakusaidia kupambana na magonjwa zinakosa nguvu. Kwa nini? Ni kwa sababu chakula ulichokula hakihitajiki ndani ya mwili huo. Hakihitajiki ndani ya mwili huo. Ubongo wako, kwa sababu ubongo unahitajika upate chakula super, chakula chenye viini, virutubisho vinavyofaa. Sasa wewe unaleta vitu ambavyo havifai, maamuzi yako yanakuwa mazito, maamuzi yako yanakuwa hayana tija kwa sababu ya chakula. Jamani, chakula cha maana sana. Mungu wetu aliyetuambia amesema kitu kilicho cha hakika. Sasa utaona mfumo wa Babeli. Mfumo wa Babeli ambao katika kitabu cha Ufunuo 17 anasema Babeli mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu amewafundisha watu kula vitu vyote. Kula vitu vyote. Na watu wengi wamedhulika, watu wengi wamekosa mwelekeo na maamuzi, watu wengi wamepata magonjwa kwa sababu ya kula vitu ambavyo Mungu amekataa. Kula kinyonga kama hatutakuzika. Kwa sababu wewe unasema kula vitu vyote Mungu ameruhusu. Nenda kale. Kwanza unamwambia anza wewe kwanza, nenda kale kinyonga kama hatutakuzika. Kumbe kuna vitu vingine ukila vinaleta madhara ya moja kwa moja, papo kwa papo. Lakini vitu vingine ambavyo Mungu amekataa, unaweza visikuletee madhara hapo, lakini kidogo kidogo kinaua uwezo wako na nguvu yako ya ulinzi ndani ya mwili. Magonjwa ya mara kwa mara yanakunyemelea kwa sababu umeruhusu kitu kingine ambacho hakifai ndani ya mwili wako. Kumbe uwezo wa mwili kujilinda unakosekana. Unakosekana. Wapendwa, Mungu ni Mungu, tumwamini. Anachotuambia tukifuate. Haleluya. Tukifuate, kwa sababu Mungu anatujua jinsi tulivyo, na ndiye yeye aliyetufinyanga katika udongo, kwa sababu alichukua udongo akatufinyanga. Alijua kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu kitu hiki, madini haya ndiyo yanayohitajika sana. Na madini hayo utayapata wapi? Utayapata katika vile vyakula ambavyo Mungu ameviorodhesha. Ameviorodhesha. Lakini vitu vingine ambavyo Mungu amevikataa usile, vitatuletea madhara. Hata kama wachungaji wetu wanatuambia kula mradi usitapike, huyo ni muuaji. Huyo ni muuaji. Hakuna tofauti na muuaji, kwa sababu muuaji anaweza kutumia kisu akakuua, lakini mwingine akatumia akili kwamba kula nguruwe, kula panya, kula kinyonga, lakini madhara yatakapokupata na ukafa kabla ya wakati wake, hautajua kwamba ni kwa sababu ya mafundisho ya mchungaji fulani aliyesema kula kila kitu. Hilo utasema, jamani, amekufa mwenzetu. Lakini amekufaje? Amekufaje? Wapendwa, mafundisho ya Biblia ambayo Mungu ameyasema lazima tuyashike na kuyafuata. Haleluya! Tuyashike na kuyafuata kwa sababu ni afya yetu. Ni afya yetu. Haleluya! Ni afya yetu. Sasa huyu Efraimu yeye aliruhusu kula hata vitu najisi ambavyo Mungu amevikataa. Amevikataa. Na matokeo yake maamuzi ya Efraimu yalikuwa ni dhaifu.
Ni rahisi shetani kukutumia, kwa sababu kama ubongo wako hauna nguvu, hauna uwezo, ni rahisi kuburuzwa, ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kukubali kila elimu ambayo inamkataa hata Mungu. Unajua shetani ndio maana anatumia chakula ili kuwahafifisha wanadamu wasiwe na maamuzi yaliyo mazuri. Na ndio maana wewe kama kiongozi unakula nguruwe, unakula vitu ambavyo Mungu amevikataa. Hebu jitathmini mwenyewe, jitathmini mwenyewe kwamba Mungu ni mwongo au ni mkweli. Kama Mungu ni mkweli, basi tumwamini. Haleluya, basi tumwamini. Bwana asifiwe sana. Sasa maisha ya Efraimu ndiyo hayo. Tunaendelea kuangalia sababu zilizomfanya Efraimu kukataliwa, asipigwe muhuri. Na kwa sababu kipindi chetu kinakwenda haraka sana na muda unakwenda haraka sana, ninawasihi tena tuendelee kuangalia sababu nyingine za siri ambazo Efraim alizitenda, ndio maana Mungu akamkataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wangapi wanasema Yesu nisaidie? Kwa kweli nimegundua kwamba kumbe kula vitu najisi nitakataliwa. Nitakataliwa kama Efraimu. Unajua katika Biblia sehemu moja Isaya anasema wale wanaokula panya na panya na nguruwe watakoma, asema Bwana. Mmewahi kuona fungu hilo? Sasa nataka niwaambie, mmewahi kuona fungu hilo? Nani aliwahi kuona? Anyoshe mkono. Nyosha mkono. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mtanitajia hilo fungu. Mtanitajia fungu hilo kipindi kijacho, kwamba Mungu amesema wale wanaokula panya na nguruwe watakoma, asema Bwana. Ndio maana Efraimu alikwenda Misri akawa anakula nguruwe na panya. Ndio maana Biblia inasema atakoma. Na ndio maana hakuandikwa katika kitabu, hakuandikwa, hakupigwa muhuri wa Mungu kwa sababu ya kula panya na nguruwe. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie, sitakula nguruwe na panya kama Efraimu. Haleluya! Tusimame, tusimame, tusimame. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Haleluya! Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa neno hili. Leo tumetambua kwamba tukila vitu najisi, Bwana hutatupiga muhuri. Tusaidie Yesu, tuachane na vitu vibaya kama hivi, kwa sababu vitazuru akili yetu na tutashindwa kutambua, tutashindwa kukutambua wewe Mungu na kukutumikia, kwa sababu akili zetu zitakuwa zimechafuliwa na Roho Mtakatifu atakuwa ametoka ndani yetu. Bwana tusaidie, Mungu wetu utuokoe na hatimaye tupate ushindi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo la siku ya leo, Efraim sehemu ya 3. Tumeona sababu ambazo zilimfanya Efraim akataliwe na Mungu: kiburi, ulevi, uovu, lakini pia alikuwa ni mtu wa kula vyakula vilivyo najisi. Ikiwa wewe una sababu mojawapo kati ya hizo zinakufanya ukataliwe na Bwana, basi upate kujirekebisha. Kama kawaida, uko pamoja nami Makrina Chodota pamoja na Anthony.
Anthony Miago.
Karibu.
Na tunapotamatisha, mpenzi mtazamaji wa Star TV, yaliyosemwa na mwinjilisti, mimi sitaongeza lolote, bali nitakuacha na hili. Ngoma ikivuma sana huwa inakaribia kupasuka.
Ndio.
Naam, na kwa kutamatisha nikukumbushe tu, amezungumzia swala la lishe iliyo bora. Watu wanapata magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kisukari, pressure, na kadhalika kwa lishe mbovu. Lakini mhudumu huyu ameonyesha ni namna gani tunaweza kuepukana nayo. Na sehemu ambayo unaweza ukampeleka mwanao akapata lishe hii mujarab kabisa ni Gilgal Mission Schools.
Mtoto atapata vitu asilia, sio vya kukoboa. Ni shule chache Tanzania zina uwezo wa kupata lishe hii nzuri. Basi hujachelewa, wakati ni sasa. Tunapoenda kuanza muhula mpya wa masomo, mwanao akapate mbaraka wa lishe nzuri isiyokuwa kama ya Efraimu, akapate kukua kiroho, kimwili na kiakili. Mimi nikukumbushe tu waweza kushiriki nasi kupitia namba 0628555097. Kwa namna hiyo, anza na jina kisha mahali unapotoka, nasi ujumbe wako tutausoma kwa kadri unavyotufikia. Maklina.
Huyu anaitwa Francisca anasema Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatoka Songea. Ujumbe wa leo mzuri sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Happiness Chamba kutoka Bwai Paris Musoma anasema somo hili ni kama dhahabu katika maisha yetu, maana ni ngumu kupata tafsiri za Danieli na Ufunuo katika makanisa yetu. Niombe masomo hayo yafundishwe sana, hasa kupitia Hope Channel Sabato, ili kutuandaa kumpokea Yesu Kristo.
Amina.
Amina. Nuruana Peter anasema Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatoka Baga Karatu. Anasema mtumishi, naomba uniombee mimi na familia yangu tuwai kila Jumamosi saa 3:15. Pia ombea ndoa yangu haina amani. Naamini Bwana amesikia pia. Tabitha Mangara anasema anatokea Dodoma. Napenda kuwatakia Sabato njema, Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Familia ya Mafuru anasema tunafuatilia mahubiri ya kila wiki, tunabarikiwa sana na mhubiri Chikwanda, Mungu ambariki. Na hiyo ndiyo tamati ya jumbe zetu za siku ya leo. Jumbe ni nyingi, lakini wakati si rafiki. Tunaamini kwamba mtazamaji utaendelea kutuma ujumbe wako, maswali na maoni, nasi tutaendelea kuwasilisha mahali hapa. Nikukumbushe, vipindi hivi vinarushwa siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili hapa hapa Star TV kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Usikose kuambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa vipindi hivi katika siku hizo tatu za wiki. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Nadhani Anthony tunaweza kwenda sasa.
Na Maklina, nimkumbushe mtazamaji. Kuna watu wanasema niko bize wiki nzima. Basi kama una kishikwambi, una simu janja, ungana nasi kupitia Gilgal Mission TV. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukicomment acha swali, acha dukuduku, litajibiwa na mhudumu wa Mungu katika namna iliyo sahihi. Nasi hatuna la ziada, baki na Star TV.